Amani haiwezi kufanyiwa usanii, amani haiwezi kufanyiwa maigizo. Amani ni jambo la kwa wa kweli. Na tatizo gani mkalitatua? Sisi wanasema siku zote kwamba ukitaka kujua riski ya kuvunjika kwa amani, ukiitizama kwa sehemu kubwa huioni, lakini chukua katika small setting. Chukulia mfano pale uwanja wa Mkapa tu, watu 60,000 tu wale wanatazama mpira, tunakuta timu zina ushindani, lakini mtu atafungwa pale siku nyingine tano, lakini watu wanatoka tena, anabaki maneno ya mitaani, lakini hapa vunjiki amani. Lakini imagine wewe atoke refari yeye mwenyewe ama apige mpira aseme hili goli, au achukue mpira aweke kwa pani ende akautia kwenye goli, alafu apige firimbi aseme hili goli, pale patakalika tena eh? Ni jambo dogo, ni simple fairness tu kwamba it makes a lot of difference. Sasa sisi tunalazimishwa katika mazingira ya Zanzibar, wananchi wa Zanzibar, kwamba timu hiyo imechagua refa, imechagua makamisa, imechagua sijui balls boy, imechagua kila kitu, uwanja kwenda kuchezea na nini, alafu na mwisho wa siku yote mnaambia sawa, lakini mwisho wa siku mshaingia uwanjani, refa anachukua mpira tena anautia kwa pani, anaenda kuutia kwenye goli, alafu anapiga firimbi, goli ile weka kati, and then bado watu wana expect eti hapo kuwe na ukisema kwamba jamani, hii itakuja kusababisha watu wafe, mnaambiwa wewe, mnamsikia huyo anachochea vurugu. Sasa tunasema sisi kwamba ikiwa hiyo ndio uwezo wetu mwisho, lakini mwisho likiharibika ndio litakuwa limeharibika. Sasa tunaomba, sisi tuko tayari kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba amani inadumu. Mimi niwakushukuru tena sana.